9.
Wasafi FM.
Yes, no doubt.
Aya bwana. Haya ndio mambo yangu wa Tanzania ameingia.
Mambo kujabuka dabukwa.
Hebu anza pale hati hati.
Chia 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 chia.
Hebu
Chia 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 chia. Talent KINATA MC.
ndio mambo yangu sasa. Ndio mambo yangu.
Hapo bongo wote unafunguka.
Yaani hapo ubongo wote unazunguka hati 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 hati. Acha acha, yaani ndio mambo yangu Juma, mimi mambo ya taratibu siwezi.
Kinata mtu mbaya.
Hatari sana.
Kuna Kinata, kuna ile umesema nini? Kuna kijisauti kinakuja hapo inaitwaje ile? Unasemaje?
Yepi.
Ati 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 ati.
Hapo kuna kitu unasema hapo.
Kina?
Ehe.
Talent KINATA MC.
Kinata, hebu tutambulishe vizuri kwa sauti.
Kila mtu ana kipaji chake ya Mungu.
Kwa sauti, airudie tena kwa sauti au sio? Irudie kwa sauti.
Yaani hayo.
Chia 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 chia.
Ubongo wote unacheza hapo.
Talent KINATA MC.
Hapo tukimaliza tunaruka unaambiwa. Yaani hatari.
Hapa na trafiki ya kusimamisha unaambiwa niache kwanza.
Na mambo yangu huku traffic.
Na mambo yangu kwanza nimalizane nayo.
Kwa nini nipate tabu cha kufia nini?
Kipaji Dida wewe kupiga chafya tu hivi ije sasa hivi hapo mtihani.
Siwezi.
Yeye chafya anazitoa.
Hiyo kina time sisi nini?
Kwani chafi anazopiga za kweli?
Sasa kumbe wewe fanya kama unaweza sasa hizi na saumu kaja tutapika maji.
Sasa kuna yotokea wapi hizo?
Hebu piga chafya wewe. Juma utapandisha mashetani.
Imeweza.
Yeah.
Dida, nawe piga chafya.
Okay. Asa. Hebu niache bwana.
Tatoa kamasi tu eh.
Okay jamani, tuko na KINATA MC. Mara nyingi tunakuwa naye mtaani huko kwetu kumenoga, ndio tunaenda naye mara nyingi, lakini leo yuko ndani ya studio hapa, amekuja kwa ajili ya kutambulisha mwimbo ngoma yake mpya. Ngoma yake mpya. Lakini moja kwa moja kwa vitu ambavyo mnavisikia hapa huko mtaani ndio kunakuwa kuna chachuka zaidi na zaidi.
Vibaya mno.
Sasa basi KINATA MC, kwanza mambo vipi?
Da, poa kabisa.
Dini gani wewe?
Mimi ni Muislamu.
Umefunga?
Nimefunga. Inna saum, inna saum.
Ina som, ina som.
Yeah. Inna saum.
Ina sound ya.
Yeah, mimi nimefunga, mimi nimefunga.
Maneno ndo kama hayo. Okay. Haya, Kinata sijai kukufanyia interview, lakini ningependa kujua kwanza, umeoa?
Yeah, of course. Yeah, mimi nimeoa eh.
Umeoa eh?
Yeah.
Una watoto?
Yeah, na mtoto mmoja wa kike.
Okay. KINATA ni kabila gani?
Mimi kwenye kesi ya kabila, mimi nimechanganyika makabila, yani ukiniita Mwela ukosei, Mwera, ukiniita Makonde ukosei, kwa sababu mi alnatural mi nimezaliwa ni yeah, natural mi babangu mi simfahamu, yani kiukweli simfahamu, yani mi nimezaliwa na muona mama mpaka nafika umri, yani sijawahi kuita baba, yani special kwamba mi babangu simjui kwa yani mimi ukitaka nigombane na mamangu mimi Mwajuma
Alinaturally. Naturally. Babako umfahamu vipi yani? Babako yuko wapi? Uliambiwa na mama baba yuko wapi?
Mtaje baba.
Asmani Musa Mwela, nimwambie eti mamangu baba yuko wapi, ugomvi wenyewe madam hauwezi.
Awishi. Yo.
Shagombana naye chef na mimi shafosi sana hapa, tutapogombana tugombana, lakini mwisho wa siku maneno yanakuja kuniambia na ya nini tugombane kisa baba wakati mimi mwenyewe baba.
Mara babako mtu mkubwa nchini hapa.
Mambo ya dharau dharau haya.
Unadharau dharau kuulizia mara baba mtu mkubwa nchini hapa.
Shughuli zako.
Mara unasikia babako ndo mwenye kampuni fulani, inakuwaje hapo?
Actually mimi mamangu ukitaka kugombana naye, kwa mimi naamini tu kwamba sina baba, kwa na adapt kabila ya mamangu. Mimi mamangu Mwera na asili watu wa kule ni wa Makonde na wa Mwera, kwa hivyo kwa mimi najiita Makonde Mwera, basi nimemaliza.
Makonde Mwela. Wewe hutaki hata kujua baba yuko wapi, yani usitaki kumuuzi mama.
Nitaanzia wapi kumuulizia baba wakati mama yangu mwenyewe ananijua babangu hataki kuniambia?
Hataki.
Mimi nitamwambia nani? Eti nataka nimjue babangu.
Na hujawahi kupigiwa hata simu siku moja toka umepata jina labda babako akugundua kwamba yeye ni mwanae. Hajawahi kupigia simu?
Si hajawahi, kwa sababu nahisi hata jina nalotumia hili kwa kumwogopa Allah sidhani kama ni katika majina yangu kamili la baba ni real name, na ndio maana hii inanipa shida hata kumjua babangu. Yaani nahisi itakuwa hata mamangu amededicate kwenye jina. Yaani si unajua mimi naitwa Suleimani Edgar Kasembe. Kwa hiyo nahisi kabisa ile Edgar Kasembe kama ni edit.
Edgar atakuwa baba yako huyo Mkristo.
Ila nahisi kama ni imepita editing kwa sababu wewe ndio Edgar Kasembe kweli.
Editing.
Familia yangu isinitafute kweli.
Mama akapiga editing moja nzito.
Baba unaitwa Suleiman Edgar
Kasembe.
Kasembe.
Kasembe. Kasembe ni nani?
Kasembe Kasembe inaonekana ndio upande wa babu.
Ni upande wa babu. Babu, lakini huyu Edgar ndio umuelewi. Unaona editing imepita hapo.
Naona kama jina la Edgar.
Kasembe upande wa babu, upande wa mama ama upande wa baba?
Upande wa baba. Ina maana baba yangu
Ah.
Ah.
anaitwa Edgar Kasembe.
Kasembe.
Ina maana hata ndugu zako kina Edgar Kasembe hawasikii saa hizi kweli?
Ndio nashangaa yani mpaka leo atokee hata Kasembe mmoja sasa bwana mimi Kasembe kweli.
Jamani.
Eh?
Ndio nasema mimi hapa
Kwa mama ka edit hapo.
inna lillahi Waislamu wanasema.
Ina.